Na lingine ni kuhusu hawa watu ambao wameuawa, hawa watu ambao wameuawa. Mimi na majirani zangu watano, kuna misiba tunaomboleza nao hivyo hivyo, hawaruhusu mkusanyiko, na baadhi kama watatu wamechimba makaburi maeneo tofauti of course, na kufanya sherehe kwa ajili ya kwenda kuchukua miili kuja kuzika. Sasa ndipo zile messages zikaja kwamba kumbe hawaruhusu. Sasa hii iliongeza maumivu makubwa sana kwa jamii, and this is unnecessary. Ijapokuwa jioni hii nilisikia mama mmoja ambaye namfahamu anauza genge lake la mboga na matunda, walimpiga nje ya genge lake nyumbani. Baada ya hizi fracas zilikuwa vijana waliretreat kutoka main road wakaingia ndani, huku sasa wana flee baada ya kuona kwamba watu wanauawa. Na katika kukimbia kwetu kuna binti aliuawa eneo moja linaitwa kwa Molel, binti kama wa miaka 10, 11 hivi. Kwa kweli iliniuma sana, na nadhani it will take a very long time hiyo kitu kuweza picha kutoka katika moyo wangu. Asante dada Maria. Kama kawaida ni shukuru Mungu kwa ajili yako na mshabaha, hasa kwa sababu ya hii coordination kuhakikisha kwamba tunazungumza mambo haya ya kulikomboa taifa letu. Mungu awabariki na awalinde sana. Mimi nitasema machache sana.
Amina, asante.
Moja ni kwamba niliamka siku hiyo kama tulivyokubaliana, usiku huo tulikuwa na space siku moja kabla, na nikazunguka. Niliamka mapema sana saa 11, nikazunguka maeneo kadhaa kwa pikipiki mjini, kukawa kumetulia sana, nikawa very demoralized, na mpaka karibu saa 4 kulikuwa kumetulia, lakini pia niliona vituo kadha wa kadha vilikuwa havina kabisa wapiga kura. Na baadaye kwenye saa 5 nikarudi tena mjini na bahati nzuri kabla hata sijafika nakutana na vijana wamepaki pikipiki zao njia tofauti tofauti kwenye ile barabara kuu inayotoka Nairobi kuelekea Moshi katika jiji la Arusha, na kwa kweli yani kama vile wako coordinated na waliweza kuwasha moto. Kuna sehemu yalikurupushwa magari mawili ya polisi, alikuwa anawafukuza watu kuwapandisha watu, wakaenda waka build up kule juu kama kilomita 2, wakaanza kufukuzwa. Sasa mimi nilikuwa huku upande wa chini ambapo tuko wachache, na tayari watu walikuwa wamechoma mioto barabarani na kuweka majabali, lakini wakawa wanasema tuwabananishie hapa. Kwa kweli sikutegemea kama wangeweza kuyaruka yale majabali, lakini ninachojaribu kusema hapa ni kwamba hawa watu wana hofu sana, kwa sababu wana roho na wao hawataki kufa. Kwa hivyo pale wakafukuzwa, lakini baada ya muda mchache ndipo nilishuhudia wananchi wana hasira sana. Mpaka sasa hivi najiuliza hawa vijana waliwezaje kupanda kwenye zile nguzo kushusha mabango yote ya huyu Fedhuli. Yalishushwa huku yanachomwa moto, mengine yanatobolewa tobolewa, na wakang'oa every symbol ya huu dikteta, kama taa za barabarani, barabara zenyewe watu walikuwa na ghadhabu mno. Lakini vile vile hawakufanya uhalifu kuvamia maduka ya watu, walikuwa wana target zile symbols of the state. Kuna kipindi nasikia wanasema tuende sasa CCM mkoa. Sasa wanafika njia wanataka kupitia, wakakutana na ofisi za TAKUKURU, wakasema hizi ni halali yetu. Sasa kulikuwa na walinzi pale, wakaanza kushoot, lakini nadhani waliishiwa risasi na walikuwa wanatumia bastola. Pigwa risasi kama 5 hivi hewani, baadaye waka give up, maana watu pia walishambulia sana hizo ofisi, hakuna hata dirisha moja lenye vioo. Na mwisho vijana waka overrun, wakafanikiwa kuingia, wakachoma magari. Nilizihesabu jana, maana yale makopo sasa yamebaki, yani yako written off, labda upeleke sasa ukauze kama chuma chakavu. Magari Land Cruiser 9 yako pale kwenye compound ya hiyo TAKUKURU, na kama mnavyozijua hizi ni fancy cars za government. Sasa baada ya hapo ndipo polisi wakawa wamekuja wengi, wakawafukuza raia, waka retreat kidogo, Lakini ghafla wakaona gari za wanajeshi, malori matatu, na wale vijana wakavua mashati na kuanza kuwapepea wale askari, au kwa maana ya wanajeshi. Lakini cha ajabu niliona mmoja ameshika loudspeaker, maana alikuwa wako packed kwenye hizo lori za jeshi. Ameshika loudspeaker hii ya kushika mkononi, anaongea kwa sauti, anasema tawanyikeni au tuwaue sasa hivi. Sasa hiyo kwa kweli ikawa imetudemoralize, na huku polisi wanatokea upande wa pili wakiwa na magari madogo washawasha, lakini wengi wakiwa wanatembea kwa miguu. Sasa hapo ndio wakaanza kupiga watu risasi. Nakumbuka kuna kijana alipigwa risasi akavunjwa mguu, tukafanikiwa kumnyanyua haraka, maana hatukujua kwamba it was that dangerous. Tukafanikiwa kumpakiza pikipiki akakimbizwa na watu, maana kulikuwa na vijana wenye pikipiki, akakimbizwa hospitali, ambao bahati mbaya hatukuweza kujua fate yake. Dakika chache baadaye, yani hizi events zimetokea kama dakika 20 toka wale wanajeshi walivyoenda kuungana na wale polisi. Na sasa kulikuwa na zile messages ambazo ni very confusing, maana tunasikia Dar es Salaam na Mbeya na kule kusini kama Kyela, wanajeshi walikuwa upande wa wananchi, na ndio maana watu wakajitokeza kuwashangilia. Sasa hii ilituumiza sana, maana laiti kama watu wangejua kwamba wanajeshi wako upande gani, kwa sababu tunachojua ni kwamba hata bunduki wanazotumia hawa wanajeshi ndio hizo hizo bunduki wanazotumia wakina Mafwele. Kama watu waliweza kuwadare wale, they will also dare this. Na tukio tumeona pia, tumeshuhudia mizoga yao ikirudishwa kutoka maeneo mbalimbali ya vita. Kwa hivyo wanajeshi wasiabuse wananchi, na hatutaki wakae kwenye fensi wao, wasikae juu ya ukuta, waseme wako upande wa government, tujue moja, waseme wako upande wa wananchi. Kwa hivyo hiyo ndio message moja ambayo niliona ambayo it was very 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 disturbing, na nadhani sisi kama Maria Space tujitahidi kuinvestigate kuweza kujua kabisa kwamba msimamo wa jeshi katika hii fracas yote ni nini. Sawa, wameendelea pia kuwaharass watu baadhi ya maeneo ambayo napita, unakuta wame build up hata jioni hii ya leo wanawalazimisha hata wazee, mzee kimbia, kwa nini unatembea na nini? Sasa in our own country na sio nje basi ya ule muda ambao mmeweka curfew, why are they harassing people, eh? Maanake tunajua ya kwamba yapo majeshi ambayo yana discipline, hawaonei raia, wanalinda raia. Kwa hivyo mimi hiyo ndio nilitaka kusema kidogo, ili tujaribu kufanya pia investigation tuweze kujua hii division katika military. Maanake Dar es Salaam tunaambiwa kwamba majeshi yetu yalibehave in a friendly way, lakini kwenye maeneo mengine they were very hostile. Hata Mwanza, maana na marafiki, hata Mwanza ilikuwa hivyo hivyo. Kuna sehemu wanawadanganya watu kwamba andamaneni na mabango, alafu mwisho wa siku watu wanakuwa attacked na the other side, na hii ilikuwa ni mbaya sana. Na lingine ni kuhusu hawa watu ambao wameuawa, hawa watu ambao wameuawa. Mimi na majirani zangu watano, kuna misiba tunaomboleza nao hivyo hivyo, hawaruhusu mkusanyiko, na baadhi kama watatu wamechimba makaburi maeneo tofauti of course, na kufanya sherehe kwa ajili ya kwenda kuchukua miili kuja kuzika. Sasa ndipo zile messages zikaja kwamba kumbe hawaruhusu. Sasa hii iliongeza maumivu makubwa sana kwa jamii, and this is unnecessary. Ijapokuwa jioni hii nilisikia mama mmoja ambaye namfahamu anauza genge lake la mboga na matunda, walimpiga nje ya genge lake nyumbani. Baada ya hizi fracas zilikuwa vijana waliretreat kutoka main road wakaingia ndani, huku sasa wana flee baada ya kuona kwamba watu wanauawa. Na katika kukimbia kwetu kuna binti aliuawa eneo moja linaitwa kwa Molel, binti kama wa miaka 10, 11 hivi. Kwa kweli iliniuma sana, na nadhani it will take a very long time hiyo kitu kuweza picha kutoka katika moyo wangu. It was very painful, na ni mtoto wa kike alikuwa anashangaa, sijui ametoka wapi, wakampiga risasi. Na taarifa sasa zikaanza kutokea kwa sababu watu wanakimbia, wengine wana damu mikononi, wengine miguuni, wengine wameparuzwa hawajaumia sana. Na hawa waliopigwa majumbani ndio watu wengi, maana walikuwa wakihisi kwamba labda vijana wamekimbilia kwenye geti hili, wanaingia mle, wanawashuti watu, wanaacha mizoga, wanaondoka, wanaacha watu wana maumivu makali. Kwa hivyo hiyo tufanye investigation. Na nakumbuka, maana of course internet ilifungwa, Kwa hivyo hata picha nyingi tulizo kwamba tuzitunze, kwa hivyo bado ziko kwenye simu zetu, lakini sasa hiyo ndio wanafanya, wanapita mtaa kwa mtaa kumnyang'anya kila mtu mwenye smartphone, wanakulazimisha uingize password ili wapate sababu ya kukukamata. Of course they will not arrest everybody, lakini nimeambiwa kwamba wamekamata vijana kadha wa kadha.